Ambao wametoka kiwanjani wakiwa vichwa chini kabisa. Namuona mzee wa kujichora, mzee wa matatu, mzee wa kujichora, nguvu moja. Nguvu moja umeona leo hapo ndani au umeona kuna utofauti?
Hiyo ndio football bwana. Tumekosa nafasi, wenzetu wametumia nafasi.
Lakini niliongea na wewe kabla ya mpira haujaanza, ulinihakikishia 100% kwamba leo ni ushindi tu kutokana na kiwanja hichi ni cha nyumbani. Kiwanja leo hakijakutendea haki kiasi gani?
Sio kwamba kiwanja hakijanitendea haki, kama nilivyotoka kuongea mwanzo kwamba tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia nafasi. Wale wameenda kutumia nafasi. Mpira tumecheza mzuri, huwezi kumlaumu kocha wala nani. Umeelewa? Tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia nafasi.
Lakini baadhi ya mashabiki wanatokea kumlaumu sana kocha, wanatokea kumlaumu sana kocha. Nimeongea na mashabiki mbalimbali wanasema kuwa kocha ametutenda. Upande wako wewe unasema hatuwezi kumlaumu kocha wala hatuwezi kuwalaumu wachezaji. Wachezaji wamecheza vizuri na kocha amefanya ile nafasi yake. Hii tuielewe vipi?
Sasa wewe unamlaumu kocha kwa kitu gani pale? Kama timu inatengeneza nafasi za wazi kabisa, unashindwa kutumia nafasi, alafu unamlaumu kocha. Wakati nakuja niliongea na media moja nikawaambia bwana kwamba huu mchezo wa leo sio mchezo labda wa tuseme wa Ndondo Cup wala sijui wa CRDB Federation wala sijui wa NBC. Hii ni mechi muhimu. NBC unaweza kucheza michezo zaidi ya 30, simeelewa? Michezo 30. Lakini mechi ya leo ni mechi muhimu sana, simeelewa? Ni mechi muhimu sana. Wachezaji wanatakiwa wawe na utulivu, simeelewa? Wakifika ndani ya boksi wawe na utulivu, watumie nafasi. Kisha kuja kutokea ndio kile tumepata nafasi, tumeshindwa kutumia nafasi, wenzetu wametumia nafasi.
Kwa hiyo kilichoangusha ni kwamba mmepata nafasi na mmeshindwa kutumia.
Na wale jamaa wale Atletico washaye kumtoa Mamelodi kwao, simeelewa? Kule Angola walitoka 2-2, wakaenda kule wakashinda 2-1 South Africa, simeelewa? Wale washaye kucheza kwenye group stage michezo 6 bila kuruhusu goli. Sio timu ya kubeza. Ndio hicho. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshindwa kutumia nafasi zetu, wametuadhibu.
Lakini nyumbani hapa ambapo kwenye dimba hili nyinyi mnasema kuwa ndo dimba la nyumbani na ndo dimba ambalo mnaloliamini 100%.
Hiyo iko wazi kabisa kwamba hili dimba ni dimba la kwetu, ni dimba la nyumbani, dimba la kujivunia. Usiposhinda nyumbani unategemea utaenda kushinda wapi? Kwa sababu ukishaenda ugenini kuna mambo mengi sana ugenini. Mipira ya Kiafrika huwezi kujua kutatokea nini, simeelewa? Kwa mechi ya leo imetutengenezea taswira mbaya, lakini mimi na imani kwamba tutakuwa na mechi inayofuatia tutapata ushindi kuweza kujihakikishia kuchukua pointi 3 muhimu.
Kama alivyosema Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sport Club, kwamba bado tuna imani na timu yetu.
Mimi sina shaka na Simba kwa sababu tushai kuanza mechi kama kwenye kundi msimu wa mwaka juzi tulikuwa na Vipers kundi moja. Mechi ya kwanza tuliharibu, mechi ya pili tukapata ushindi. Vipers tukampiga nje ndani, sisi tukaenda kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo sina wasiwasi na Simba. Mimi ombi langu kwa wachezaji tu. Wachezaji watumie nafasi. Leo timu ilikuwa inacheza chini ya kiwango, timu ilikuwa inacheza chini sana.
Timu leo ilikuwa inacheza chini sana.
Yeye afu timu ilikuwa haifungui, elewa, wachezaji walikuwa wazito. Elewa. Kwa hiyo tutumie tuangalie mchezo unaokuja. Mimi na imani tutafanya vizuri zaidi ya hivi.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.